Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Kipi ambacho sisi tunataka tukifanye zaidi ukiachana na matatizo ya kiufundi?
Cha kwanza ni kujiamini, cha kwanza kujiamini, na wale walimu wetu ambao tumewapa ile timu wajaribu kuheshimu mpira, wachukue mawazo yetu yale tunayochukua kwamba wachezaji wana uwezo, wawapange kulingana na nafasi zao na namba zao, lakini wasije kuwa wanalazimishwa wanavyotaka wao kwa kutaka kujaribu. Mtu afanye mazoezi siku ya mtihani.
Mbona wote mmeng'ang'ania?
Ni kweli siku ya mtihani kama leo vijana wanafanya mtihani na sasa sio mazoezi. Leo nitakuwa mtu afaulu aendelee kwenda mbele. Kwa hiyo huyu tunataka sisi qualify, yani ni lazima tuwe na ubunifu wa kutengeneza wachezaji wetu kama ilivyokusudiwa kwa namba zao.
Huu ni mtihani huu. Ubwela imeenda Libya sasa.
Timu limesafiri leo alfajiri, linapitia Ulaya, wanakaa Ulaya kidogo kama masaa machache.
Hivi wanapita Ulaya eh?
Uturuki, ukiingia Uturuki ni Ulaya tena. Vijana Nasoro analijua.
Mwambie Nasoro alikuwa hajajua kwamba mnapita Ulaya.
But Nasoro shule sana nayo geography anaijua kwamba Uturuki ukitaja ni Ulaya. Kwa hiyo watafika pale, watasubiri wachezaji wanne ambao watatokea Misri ndani ya Afrika, watakwenda kukutana Libya, wote kwa pamoja. Ndio ubora wa timu kubwa.
Wacha.
Na pia ni timu ina uwezo, ni tajiri, na hela inayo.
Ila ipo.
Sababu kuna watu wengine wanasafiri, kuna wengine watu wanasafiri kupitia Misri, au kuna wengine wanapitia Ulaya. Basi ni jambo jema, lakini natumaini timu iko vizuri, iko sawa sawa, na nyinyi wa Tanzania sasa hivi ni mashahidi kwa ubora.
Sisi tena Watanzania.
Watanzania ni mashahidi kwa timu ya Simba kwa ubora jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka. Hatuna mashaka na shirikisho, tunakwenda kukutana timu iliyo bora. Lakini kwa mashindano sisi ni ya kwetu.
Wakati nazungumza na mzee Chembele anasema kwamba, nikamwambia kwamba mnaweza mkashinda 4. Akasema ya kwamba mkishinda 4 amenipa pesa pale. Lakini wewe ukasema 4, ulikuwa unashtuka kwamba hamwezi au mnaweza mkazidisha.
Na najua Chembela kuzungumza na maana kwambia hawezi kutoa 10,000 kwa sababu anajua jambo hili haliwezi kuwezekana. Au mashindano sio ya ndondo. Yaani mashindano ya shirikisho yako chini ya shirikisho barani Afrika. Ni kila mechi imejitengeneza.
4.
Akijipindua uwezo upo, lakini anajua kwamba kule Simba hawezi kupata goli 4, goli 3, goli 2 ziweze kupatikana. Ila analijua kwamba Simba kuna chokwenda kutafuta ni point, ni kutengeneza nani max nzuri za kuja kuqualify kwenda group stage.
Ila jana si umemwona Baka jana? Kopro Baka.
Mimi ndio maana nataka hapo, nataka kunikumbusha, ndio nataka tumwambie Jamhuri maneno anayoaminisha watu kuambia wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania wananyima uwezo wa wachezaji wa Kitanzania ni uongo. Kwa sababu kama performance inaweza ikaonyeshwa na Banka, ikaonyeshwa na Jobu, ikaja ikaonyeshwa na nani?
Na Feza.
Namba 5 wote waliingia ndio kipindi cha pili nani?
Bakari Nondo.
Nondo, unanielewa? Yaani almost wachezaji wote waliocheza wako vizuri na wengi wanacheza ligi ya kwetu. Mbona hao wanacheza alafu anasema kwamba wachezaji wa kigeni wanasababisha wachezaji wasicheze? Wachezaji wa kigeni wamekuja kuwa kama walimu chachu kwamba sisi tuweze kucheza ni lazima tufanyeje?
Chachu.
Tuongeze bidii.
Ndio.
Hao wamekuja kufanya kazi, wanalipa mishahara mikubwa na wao watakuwa wacheze wapate mishahara mikubwa. Sio, unaelewa? Lingekuwa jambo la wachezaji wa kigeni ni baya, basi nchi tajiri Ulaya na timu kubwa zingekataza hilo. Wasituaminishe hayo. Jamhuri asija akaje mpira sasa hivi umekuwa wazi dunia nzima inaona. Sio ndio wa zamani wa kusikiliza kwenye redio tu peke yako unasikiliza, hamna. Mtu anaona kwa macho ligi mbalimbali duniani, anakompea, anaona. Wachezaji wote wanaoamua kucheza mpira, kufanya mpira ni kazi, wanacheza. Tumeona jana Faisal si mzao huyu?
Ndio.
Hana wageni Azam.
Anao. Anao.
Aya, huyu alifunga goli la pili nani huyu?
Muda thiri haya.
Ndesi haya. Ana wachezaji wangapi wageni katika Yanga?
Wengi mno.
Kwa nini anaonekana anacheza mpira?
Ubora.
Kwa sababu ameona hii ni kazi yake, amesamini mpira, amefanikiwa. Lakini Jamhuri akitoka anatuambia wachezaji wa kigeni wanasababisha tufanye vibaya. Mbona wamebadilisha timu kuipanga kutoka ya kwanza ya pili wamekwenda kushinda? Hao wametoka wapi?
Hapa hapa.
Wasituaminishe maneno hayo bana. Sisi mpira tunaujua.
Mzee Masatu, nilikuwa nakusikia unasema si goli la Fei unaweza kuombea mkopo.
Tunauona.
Benki gani wanaruhusu hilo goli likaongelewa?
Ile goli unaweza kuombea mkopo popote hapa kwetu Tanzania, benki yoyote nenda. Azam wenyewe wanaweza kukupa mkopo.
Benki yote.
Sio na nani wana Azam pesa wale.
Ukiomba wanakupa.
Wanataka kupa mkopo sasa.
Magoli yote mawili, yani performance walionyesha wachezaji, mimi nimeikubali ya timu ya taifa yote, wamejitoa, wamezamiria, yani wameamua kutetea taifa lao kwa kutumia bendera ya nchi yetu. Tunawasupport na sisi ndio hatu tunataka sisi. Tunataka sisi hayo. Tunataka.
Rai yako ya mwisho mechi zinazofuata za kitaifa, lakini vile vile nyie kama club.
Klabu ya Simba sisi tunaiombea dua na ni kawaida yetu tunataka tuingie group stage. Ndio jambo la kwanza kwamba kinachotakiwa sisi ni kufuzu kwenda kwa matokeo aina yoyote, sio tunataka tuende group ndio kwenye mashindano yetu.
Stage.
Yaani kwa namna yote itakavyokuwa, Simba tuna chochote cha kuweza kujitetea wala kuzungumza wala kulalamika wala kufanyaje. Tunachotaka sisi tuende group, na habari nilizokuwa nazo zimekuwa njema kwamba na tajiri tayari na yeye anatokea Dubai kuelekea.
Stage. Wewe. Sasa mnakosa nne kweli?
Kwa hiyo sasa morali ile inaweza kuwashawishi katika kupatikana kwa morali ya namna hiyo, lakini tunachotakiwa sisi ni kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda group stage.
Unaweza
Basi ndio mazingira magumu ambayo tunatakiwa tusijiwekee mazingira magumu ya kushindwa kwenda group stage. Tunataka tukarahisisha sisi kwa sababu formula ya ugenini inafahamika. Kutafuta ushindi, kutafuta sare ama kupunguza magoli ya kufungwa. Ndio style, yani mambo matatu tu itakuwa Simba wayafanye. Kwamba sisi lazima tuende group stage ya shirikisho. Lazima. Yaani hakuna namna yoyote, labda sisi lazima tuende.
wewe unachukua muda kumwombea mtani wako naye aende group stage.
Hilo haiwezi kutokea. Hiyo siwezi. Mimi sio mnafiki. Mimi Yanga siwapendi.
Hilo huliwezi.
Hii siliwezi. Yanga mimi siwapendi.
Anakusikia?
Na yeye kama anapenda Simba atasema kama anapenda anaweza kaniombea dua. Hili jambo halipo. Sisi tuna urafiki wetu kama hivi tukikutana tunanunulia kahawa tunapenda hela ya chai nje
Ya pitch.
ya pitch. Tunakuwa marafiki, tunakuwa ndugu kweli. Tunasaidiana. Lakini kwenye pitch Yanga anacheza, mimi nikaombe dua.
Wakishaingia pale.
Da. Ikitokea hivyo Mungu aniondoe. Ikitokea mimi Yanga niombe dua kushinda, Mungu anichukue.
We.
Kabisa. Kabisa. Kwanza kuna jambo linaniuma ndani ya macho yangu kuangalia mechi Yanga anashinda. Nateseka sana, naumia mno. Na ndio wakati mwingine napata hasira.
Hilo linakuumiza mno.
Linanitesa mno katika mechi. Kwanza kijiridhisha Yanga anashinda mechi hiyo mimi siwezi kuangalia.
Washa hata TV.
Siwezi. Siwezi. Nafanyaje? Kuna kazi nyingi za kufanya, unaweza kufundisha hata madrasa watoto, hata kufagia, unaweza ukawa unafagia uwanjani wa nyumbani kwako. Unaweza kutafuta kazi ya kufanya na kupiga deki nyumbani kwa sababu kuangalia mechi anashinda. Mimi naumia sana, miongoni mwa watu ambao nateseka na kuzoofika na kuumia ni kuiona Yanga anashinda.
Ni ile historia ya ulikuonyesha hivi msikitini au?
Tena ile inazidi kunitia uchungu mpaka leo. Hilo doa haliwezi kuisha mpaka Yanga afungwe goli 5 au 4 zifutike.
Naona umpata msikitini pale pale.
Na mimi nitafanya vurugu sana.
Msikitini pale pale au?
Kokote nafuata hata majumbani mwao. Kwa hiyo nitafanyaje?
Na ninavyokujua tu.
Mimi nasubiria tu itokee, na kwa sababu jeshi linakamilika, uwezo linao, nia na sababu ipo. Basi hakuna shida, tumuombe Mwenyezi Mungu afya njema, tutakwenda kulipa.
Sema wanasema nyie mkifungwa mnasema hatujaelewana. Mkishinda goli nyingi mnasema tumeelewana. Sasa inakuwaje?
Kufanyaje?
Nyie Simba mkifungwa mnasema hatujaelewana.
Kila jambo na wakati wake. Sasa hivi sisi Simba tuko vizuri sana, tuko vizuri na hatuna sababu ya kusingizia chochote kwa performance inaonyeshwa na wachezaji wetu. Sasa hivi hatuna sababu yoyote. Kama kweli Yanga anaweza, alifunga 5 safari hii.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.